Na mtazamaji, Rais William Ruto yumo hatarini kuweza kupoteza kiti chake cha urais. Hii ni baada ya taarifa hizi kuhusiana na Raila Odinga kuweza kuchapishwa siku ya leo na gazeti la Saturday Nation. Kabla niweze kukujuza zaidi, bonyeza alama ya like na ubonyeze alama ya subscribe uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kila tunapokuletea. Ni kweli kwamba tangu Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, kinara wa upinzani, aanze maandamano ya kumpinga Ruto kote nchini, siasa zimezidi kushika moto zaidi na za kutisha zaidi. Na kulingana na sasisho la hivi punde zaidi, Raila Amolo Odinga, kiongozi wa Azimio la Umoja One Kenya wa chama cha muungano cha Azimio, kimeanza kukusanya saini za kuweza kumfurusha au kumwondoa ofisini Rais William Ruto. Haya yanajiri huku kukiwa na maandamano ya Sabasaba kuanzia siku ya jana, ambayo yalionekana kuwa na athari kubwa na yaliyovutia Wakenya wengi kuweza kujiunga nayo huku kwa taifa zima, taifa linalozingatia utawala wa sheria na kidemokrasia na uwezi lina uwezekano mkubwa wa kuona ukuaji na ustawi katika sekta mbalimbali, itafaidi moja kwa moja au isivyo moja kwa moja kwa wakazi wake. Hata hivyo, nikirejelea heading ya gazeti la Saturday Nation siku ya leo, liliweza kunukuu na kusema Raila's 10 million signatures push to kick out Ruto, na NTV wakaweza kushia gazeti hilo na kuandika hivi: Raila's 10 million signatures push to kick out Ruto. Hata hivyo, vyombo vya habari vimeonekana vikisambaza kwa wingi taarifa zake Raila Odinga, wengi na wakiweza kuunga mkono wa Kenya kwa kuweza kusambaza taarifa hizo. Hata hivyo, je, wewe mtazamaji wa Simulizi Media, maoni yako ni yapi kulingana na saini hizi milioni 10 anazozitafuta Raila Odinga za kuweza kumfurusha William Ruto kutoka ofisini au kumwondoa katika mamlaka yale ya President of the Nation? Je, mtazamaji wa Simulizi Media, maoni yako ni yapi? Ningekuomba uweze kucomment hapo chini chini katika comment section, na pia bonyeza kiboksi hicho kwenye screen yako, kitaweza kukuelekeza katika YouTube channel yetu mpya kwa taarifa zaidi kuhusiana na suala hili.